Kwenye chakula.
Wababa, wamama, jambo. Ninaweza hapa tuko na batu ya site ya CBK Rego. Sawa, jinsi tulianza sensibilisation juzi, tukabambia ya kwamba gouvernement yetu iliwaletea msaada, na ndio maana munaona leo tumekuja leo kuanza kuwapatia ile msaada yenye tutawapatia ni bunga na maharagi, na itaweza kuwasaidia kwanza mwa hii siku mbili wakati mko kukimbizi, kwa sababu tunajua kama mashida ni mingi, haiko vile, lakini tutairesevore kwa utaratibu, kwa sababu kila mtu mwenye baliandika aweze kupata na wenyewe wakuandikiwa. Mimi nawaza tushaambia wa president wenu watatufanyia rapport kuangalia wandugu wenye wakukutana kumaliste, lakini ile isiache mnaleta fujo.
Waziri Priska Kamala na mshauri wa gavana Kivu Kaskazini asema hii tarehe 13 wameanza jukumu ya kuwapa msaada wa chakula ambao imetolewa na serikali ya kati. Wakimbizi hawa ni wale wanaoishi katika kambi ya CEPAC Lac Vert na CBK Rego pa Mugunga.
Kwa hapo ni kukuja kuleta msaada yenye gouvernement central ililetea wakimbizi wenye walikimbia hapa nyuma nyuma hii dernière vague. Ni kusema inahusu wadéplacés wenye walitokea Sake na kando kando kuanzia tarehe 7 mwezi huu wa pili mpaka tarehe 27, na tuliweza kuidentifier quelques sites zenye zitakuwa assisté. Kunapita siku mbili tulianza sensibilisation kwa sababu ya kupréparer wa président wa macomités ya camp na wadéplacés kuambia ya kwamba gouvernement iliwaletea assistance, lakini iliacha ilifaa remise symbolique kwa gouverneur wetu wa province Général Major Cirimwami Nkuba Peter, lakini inakuwa Caritas ndio itaweza kugawanya ile msaada. Na hapa kwa leo tunakuwa kusite ya 8e CEPAC na site ya CBK Rego. Pale tunakuwa ku CBK Rego tunakuwa na plus de 6000 ménages wenye watakuwa assistés, na ku 8e CEPAC tunakuwa na plus de 3000 ménages wenye watakuwa assistés. Ni kusema ya kwamba wale wakimbizi wote wenye walikuwa identifiés, kwa sababu tulipata maliste kwenye wa président wa macamp, na ndio wale watu wenye wataweza kupata msaada kwa siku ya leo.
Caritas kwa upande wao wakisema watawapa wakimbizi chakula gisi inavyotakiwa, wakiwa na imani kuwa wote wataridhika, akisema Abe Richard Muhindo.
Nawashukuru kwa ile wazo ya kupatia Caritas kugawa hii vyakula, na kama vile Kituo cha Eklesia itawafikia wakimbizi wote 46,000 waliohama toka Sake na kando kando, na itawafikia, hakuna kitu itapita pembeni, sababu sisi tunatumika katika ukweli, katika uhaki kutoka kwa Mungu, lakini kwa ajili ya binadamu wenye kuteseka. Na ndio hivi na wapigia aksanti wakubwa wa serikali kwa hiyo msaada.
Sasa mnafanyaje kujua kwamba huyu ni mkimbizi alitoka sehemu fulani?
Sisi tunatumika na vituo mbalimbali vya serikali na wale watu wa HCR wenye kuhusika na wakimbizi wanaotumikisha vituo kama AIDS au Protection Civile, wale wote ile vikaratasi vyenye kuwa na majina ya wakimbizi vimefanyiziwa na wakubwa wa wakimbizi katika kambi, na pia wanatumika na wale vituo vyote vya msaada kutoka huko na huko, na ndio maana ni ile majina ya wakimbizi tunatumikisha na utaratibu wote kusudi kusiwe fujo ya kusema sikupata au sikupata. Ni yenye tumepewa ndio yenye tutagawanyia wakimbizi.
Hapa tuko katika kambi ya wakimbizi ya CBK Revo ambako serikali ya Kongo imeanza kupana msaada wa chakula kwa wakimbizi toka wilayani Masisi, huku wakimbizi hao wakiomba serikali kumaliza vita ili waweze kuendelea na maisha yao ya kawaida.
Jisikia kufurahi kadogo, lakini tunaambia presida wetu merci na Mungu ambariki, aendeleshe, akuwe na nguvu na Mungu amtie nguvu, aturudishie amani mwinchi yetu ya Kongo.
Bo, hii kutuletea msaada kwa leo, tunashukuru kwanza Mungu juu tunafanya hapa mwezi karibu na juma 2, tulifikaka tarehe 7 ya mwezi ya pili, lakini tulikuwa hatuyapataka hata mtu wa kutukumbuka kutupatia hata msaada. Njala nataka kutuua watoto, magonjwa inatusumbua, njo vile tunaomba amani, turudie kwetu. Kwetu ni Sake mzone Masisi. Prezida afe nguvu atutoshee bale baadui M23, turudie kwetu, msaada ishe, lakini tupate amani kwetu.
Najisikia kwanza raha kadogo juu tulikuwa tushakosa mutu akutusutenire na onji ya kutusutenire juu tupate msaada. Tena kemi napasha recommander gouvernement ipiganishe sana surtout tupate amani juu kwanza sie tuko wanafunzi tulikia tuko nasoma, niko musizieme, hatuwezi penda turate masomo juu msaada, juu kuko watu wanapendaka vita juu wapokee sie hii misaada. Kwanza hata tuna regretter sana, tungepiganisha kwanza amani, turudie kwetu Sake juu tufe nini tuprésente. Hatutaki juu tupokee njo vita iendelee iendelee yake iendelee yake juu année ikwe année blanche. Hapana, tunapenda tusome tupate na sie kwanza elimu kadogo muvichwa vyetu, musikuwe tu mabombe.
Ladej Mulemba, MTV.